Habari, kwa majina naitwa Ombeni Mbugi aka Master Maybe, ni mshabiki wa Simba kindakindaki, yani nguvu moja, tuko pamoko, tuko papapa. Mimi ni mshabiki wa Simba. Labda tu niwakumbushe mashabiki wa Yanga mlivyotufunga 5-1 mkajidai nyinyi ndo nyinyi, hatunywi maji mitaani, mnajikuta mshaiweka tayari kwenye historia. Labda niwakumbushe historia ya Simba kwa ufupi, ili mjue Yanga na Simba nani amebondwa zaidi kwa magoli mengi zaidi. Tunaanzia mwaka wa 1968. Kama ulikuwepo utasema, kama utafuatilia historia utakumbuka wakati Simba inaitwa Sunderland bado haijaundwa kuwa Simba. Simba alishinda 5-0 dhidi ya Yanga, yaani enzi hizo wanasema Yanga vs Sunderland 5-0. Hiyo ilikuwa ni Juni 1, 1968. Wakati huo tena Simba akaja akashinda tena 6-0. Hapo tayari kutoka kwenye Sunderland yupo kwenye Simba. Sijui tuko pamoko. Simba 6 Yanga bila. Hiyo ni Julai 19, 1977. Wanasimba mpo? Tena Simba akaja akashinda 4-1 dhidi ya Yanga. Hiyo ni Julai 2, 1994. Je, wakati upo au unalopoka ropoka, unabobwaja bobwaja? Je, historia unafuatilia? Simba tena kaja kashinda 5-0 dhidi ya Yanga. Hiyo ni Mei 6, 2012. Hapa nadhani wakati upo. Kama wewe kweli ni mshabiki kindakindaki, ulizaliwa miaka ya 90 na hapa nadhani wakati upo unaelewa. Tena Simba kaja kashinda dhidi ya Yanga 4-1. Hiyo ni Julai 12, 2020. Sasa nyie kaka juzi eti 5-1 mnakuja mnatutambia hapa. Hehehe. Acha maneno, zingatia vitendo.